Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kama kawaida, kabla ya darasa huanza kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leo tutarudi kumwombea tena ndugu yetu na ndugu zetu tusowajua, ndugu yangu, rafiki yangu, sahiba yangu Kibabu amerudishwa tena ICU, na miskini hajulikani tatizo, maana kila kipimo akipimwa huonekana uko sawa, lakini hali yake si nzuri. Mwenyezi Mungu atamkhafifishia, amsahilishie, ampoze yeye na wagonjwa wengine. Kila mwenye mgonjwa Mwenyezi Mungu atampa afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Kadhalika walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge, awatengezee mambo yao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Kadhalika waliokuwa mbali na dini kama hii Mwenyezi Mungu awaruzuku dini kama hii, na sisi tuliomo ndani ya dini kama hii Mwenyezi Mungu asitupe mtihani katika dini ya Uislamu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale wanaochangia madarasa kama haya kwa njia moja, mwanzo tukiangalia wenye kupiga picha, Mwenyezi Mungu na wao atawalipa kwa mema yao inshallah. Amin, amin, amin. Darasa letu tumefikia katika masala, mambo ambayo kwamba yatakikana muhimu sana kwa maiti. Ni mambo tumezungumza mambo matatu. Jambo la kwanza ni kufanya haraka kumzika. Jambo la pili kulipa deni. Jambo la tatu ni kutekeleza ule wasia alioweka ule marehemu. Ama masala ya kumfanyia haraka tuliyazungumzia, tukabakisha nukta ambayo ni muhimu sana ya kuonesha namna gani maiti atakiwa afanyiwe haraka kuzikwa. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal atuambia karamatul mayiti ta'jiluhu, kumtukuza maiti ni kumfanyia haraka kumzika, kumfanyia haraka kumzika. Wala atakuwa hampendi maiti. Hata ni nene wazi yule asemao nisubirini basi, badala la adhuhuri simweke alasiri na mimi niwahi, hampendi. Na nena wazi, mimi simpendi babangu, humpendi. Kumtukuza maiti ni kumfanyia haraka kumzika. Haya maneno ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Lakini tusikie ruya anna Talha bin al-Barra maridha. Talha huyu sahaba alikuwa mgonjwa. Faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume akaja kumwangalia. Yauduhu, kumuwaza. Sisi unena ni kumuwaza, kwenda kumwangalia mgonjwa. Na hii ilikuwa ni katika sunna za mtume, ni katika mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apenda kwenda kuangalia wagonjwa, na akatusisitiza sisi sana tena tupende kuangaliana wagonjwa, bal ikahesabiwa ni moya katika haki ya Muislamu kumfanyia haki Muislamu mwendani wake, yani ni jukumu la Muislamu kwa Muislamu mwendani wake. Fa idha maridha fa'uduhu, akiwa mgonjwa nenda ukamtazame. Lakini siku hizi nao pia ni hayo, hakutazamiki ima watu hucha kwenda kutazama wagonjwa, si akanipasa corona, Au kwenye kwenda kutazama wagonjwa hakuruhusiwi wagonjwa wende, watu walokuwa wazima wende. Lakini hili ni moja katika majukumu tumepewa sisi Waislamu kuwafanyia Waislamu wendani wetu, na yafaa kwenda kumwangalia mgonjwa hata kama si Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtizama mtoto wa Kiyahudi alipokuwa ni mgonjwa, kisha akamwambia silimu. Ule kijana akamwangalia babake, babake akamwambia ati Abul Qasim, sikilize. Yule kwa babake si Muislamu, ni Myahudi, si hayasilimu, lakini akamwambia msikilize Abul Qasim, sababu hichi kijana kilikuwa champenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yule kijana akasilimu akafa hapo hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, shukuru Mwenyezi Mungu. Wallahi Mungu akikuandikia mema sibabaike wewe. Hili ni moja ya tukio la kuonesha kwamba waweza wewe ukaishi swala swala swala, mwisho wa kuisha ukapata kidudu mtu. Awe nawe si mara moja tu twende mahala fulani, ukenda ikawa yallah biha yallah biha, ndio ukafa kwenye hali hiyo. Juzi tumeelezea kisa cha ule daktari wa Malindi, ule Dr. Bichwa alikiitwa David. Meishi nyaka zote husimamia makanisa, simamia dini zisizokuwa za Kiislamu, ana makanisa tumbi ndima huyasimamia. Yuzi yuzi tu meshikwa na maradhi, kwenye maradhi yake mesilimu kwenye maradhi, hakupoa maradhi hayo, hakutoboa chembe cha Waswahili, mekufa. Meishi siku zote kutumikia dini isiyokuwa Uislamu, lakini mekufa kwa Uislamu. Hili ni tishio. Tusighurike sisi tutumikia Uislamu. Waweza ukatumikia Uislamu hujui tena. Ndio tukaambiwa al-khawatim mubhama, kule kifo mtu hajui utakufa vipi, usikue. Sema yule haingii peponi, wewe nani anakuambia utaingia peponi? Wewe ulijuaje kama utakufa Muislamu? Wewe ulijuaje kama utakufa kwenye shahada? Itaka adab ma Allah, saa zote uwe na adab. Na ndio Ibilisi kaosema qasama dhahri man yad'u Allaha husna al-khatima, amenivunja uti wangu wa maungo anayemwomba Mwenyezi Mungu husnul khatima. Akaulizwa kwa nini amekuvunja uti wa maungo? Unajua maana kuvunja uti wa maungo? Wewe ukishakuvunja uti wa maungo maana yake huna lako tena, kuisha kila kitu ni huu uti wa mgongo. Sasa Ibilisi asema nitakuwa nimefanya kazi ya bure mtu akimwomba Mwenyezi Mungu husnul khatima. Maana yeye hamu yake ufe kifo kibaya. Sasa kiwa wewe muomba Mwenyezi Mungu nipe kifo kizuri, nipe kifo kizuri, umenifanyisha mimi kazi za bure tu, fadhali mimi nijishughulishe na watu wengine. Asema kwa sababu ya huyo anayemwomba Mungu husnul khatima, kaifa yakunu muraiyan, vipi atajikua, vipi atajiona? Sababu ni alama kuwa wewe una adabu na Mola wako saa zote, ya Rab, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatima. Ndio ikawa wazee wetu saa zote huikariri dua hii, wengine hata hawajui kama kuna dua hii ya kuomba husnul khatima. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatima. Mungu atatupa khatima njema. Sasa huyu Talha alipokuwa mgonjwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtizama. Sikiza maneno aliyoyasema. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inni la ara Talhata illa qad hadatha fihi almaut, mimi kila nimuonavyo Talha mauti yashaanza kumshukia, yuwafa huyu. Faadhuni bihi, nijulisheni akiwa amekufa. Waajilu, nafanyeni haraka musikae. Faadhuni bihi, nijulisheni mwanzo, mwambie ya Rasulullah amekufa. Waajilu, na mufanye haraka. Fa innahu la yanbaghi lijifati muslimin an yuhbasa baina dhahrai ahlihi, haitakiwi kwa maiti ya Kiislamu awekwe nyumbani kwa watu wake, haitakiwi. Leo watu uketi kaketi kaketi joto hili, haitakiwi. Haya ndio mafundisho atufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wameshakuwa, umeshahakikisha ameshafariki, khalas, ya Allah mpekeni kwake.
Hakuna tena kuwekwa wekwa. Faadhuni bihi, nijulisheni. Na kuna watu walibahatika kwa Bwana Mtume swalla sallam, alikipenda kujua step zao, yani movement zao waendelea vipi. Kama yule mwanamke alikuwa kazi yake tuqimul masjid. Kulikuwa kuna mwanamke wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kazi yake ni kufagia msikitini. Alishikwa na ugonjwa huyu mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizia, yuko wapi yule fulani? Akaambia Rasulullah ni mgonjwa. Akaambia nieteni habari yake. Alikuwa akiketi nje ya Madina, maskini. Wajua tena zamani mjini ukikaa wenye senti, maskini ndo akikaa nje ya mji. Siku hizi ni kinyume, wenye senti ukaa nje ya mji. Mtu akiwa na senti mwanzo huangalia hapa nifai tena, hapa mambo ya kukaa tena mwembe kuku zangu huko huko. Kila yenye senti upenda kujenga ndende, alafu wao wenyewe ushtakia, mi ukinipa nyumba nikae huko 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 ndemui, na ukanipa katikati kwenye jibuilding, afadhali ukae pale kwanza, si rahisi kuvamiwa, maanake uko katikati ya watu. Kule wewe uketizie peke yako, kurabu tu akitua dirishani, balaa, sijui nani ameniingilia huyo, dhiki. Gari kipiga pancha nje ya nyumba, halas utaingia tena mvungu we mwenyewe. Lakini hapa makini nena watu wakiingia ngai ile kupiga kelele, watu wote ndani ya nyumba watafanya nini? Watatoka. Sasa huu mwanamke maskini alikikaa nje ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nani anayekaa karibu na yeye? Sahaba mmoja akasema mimi niko karibu. Akamwambia basi utanipa habari, utakuwa ukinijulisha habari zake. Akawa kila swala Mtume huulizia sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke maskini alikufa kwenye swala ya magharibi, kwenye wakati wa magharibi alifariki. Jamaa wakamuelezea Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akasema haina haja, tulete wanawake wamuoshe, twende tukamzike. Wakamuosha usiku ule ule, wakaenda kumzika usiku ule ule. Asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, nini habari ya fulani? Akamwambia Rasulullah alikufa jana usiku. Ha? Mekufa? Afala allamtumuni? Kwa nini msinipe habari? Mpokeaji hadithi asema fakaannahum sagharu amraha, kama wao waliona ina haja gani huyu naye kazi yake kufagia msikiti tu, mtoe Mtume usiku wote onu kwenda kumswalia mfagiaji msikiti. Subhanallah. Lakini suala wajua yeo nadira ni uchache, pengine mtu ukimwambia wewe kazi yako ngani we? Mimi kama ufagia msikitini mimi niko pale Shibu. Wafanya nini Shibu? Ndo imamu. Usaidia saidia tu imamu, hataona haya kusema mimi ufagia. Lakini wallahi lao angeyua ile kazi haifanyao uzito wake kwa Mwenyezi Mungu, licha yule afagia State House, ule aketio State House hamwezi, sio afagiao, aketio State House haufai kumfananisha na afagiao State House ya Mungu. Lakini wewe sisi msikiti ila yake huita msikiti, lakini hela ukiulizwa msikiti haswa nini? Ha? Baitullah. Kweli wewe waweza kwenda kufagia State House bila ruhusa ya rais? Sasa utafagia nyumba ya Mungu bila ruhusa ya Mungu? Waweza kufagia nyumba ya Mungu bila ruhusa ya Mungu? Alhamdulillah, Mungu akakujalia wewe ni mwenye kumsafishia. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail, antahira baitia hamis tahira, safisha, safisha. Na wewe angalau mko umesafisha. Mtume swalla sallam asema nilioneshwa kheri zote, nikaoneshwa na shari zote. Kisha akasema hata alqadha, hata kile kidila, sisi huita kidila, kile kichafu kitoto, yukhrijuha ahadukum minan masjid, hukitukua mmoja wenu kwenye msikiti. Kuna watu siku zote wao kueleza matatizo, hawajui kueleza suluhisho. Salala, watu wapenda kutupa kucha, si tukua tu kaitupe. Mtu umetupa kucha, wewe tukua itupe basi. Lakini yeye siku zote yeye huya ni tatizo tu, hana suluhisho.
Hili feni alifanyi kazi, ete lingine mpaka uambiwe. Kwani wewe si wako ni msikiti? Kwani ukieta feni utakatazwa na mwenye msikiti? Takuilia ustadh, mifereji bwana mingine bwana ishaanza kuzibaziba. Ete mwingine la neno ustadh, ule mfereji umeziba, huweka mahala pake. Hey, hayu hilo. Salala, wewe utasaidia mahala gani wewe? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hata alqadha, hata kile kidila, kile kichafu kimoja kidogo kile ukikitoa. Sasa kama wewe utoa uchafu mzima ndani ya msikiti. Sasa huyu mwanamke waliona wao kumuelezea Mtume haina haja, tutapoteza time kumtukulia time Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaenda wakamzika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, afala allamtumuni, kwa nini msinijulishe? Daluni ala qabriha, nionesheni kaburi yake iko wapi. Mtume akatoka sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka kaburini akamswalia kwenye kaburi lake. Ona wangapi wamezikwa Mtume hakwenda kuwaswalia? Lakini huyo alitoka ani mpaka kaburini akaenda akamswalia. Kisha akasema Mwenyezi Mungu amejalia hii swala yangu kwa wao ni rahma. Na hapa ndipo wanazuoni akatuambia yafaa wewe ikiwa hukuwahi kumswalia mtu, wewe ndio kumswalia kaburini kwake. Sasa tatizo wale ambao kwamba unaona haifai kuswali kukiwa maiti uko mbele yako. Sasa sisi ataswalie. Shati alizengea kaburi ndo la kwanza, baada ya hilo kaburi hakuna tena, na yeye asimame mbele. Wale wanena haifai kuswali kwenye msikiti mbeo na kaburi, sisi ataswalie hapo. Maana yake hadithi hii ni sahihi. Mtume alikwenda ndani ya makaburini akamswalia makaburini. Sasa sisi alisimama mbele ya kaburi au alisimama nyuma ya kaburi? Maana yake wewe unaona haifai kuswali kwa mbele ya msikiti. Kwani wewe uliswalia kaburi, uswali msikitini? Sasa hapa msikitini mbele kuna kaburi. Sasa wewe uliswalia hilo kaburi au uswalia kwa ndani ya msikiti? Maana mambo mengine hata hayataki akili, hata kidalili, akili tu tosha. Kaburi liko nde, la nihusu nini mimi? Mimi huswalia hapo. Kwani mimi huswali kwa ajili ya kaburi, uswali kwa ajili ya Mungu? Kwani kaburi likiwa kule Mshomoroni, mimi nikiswali kwa ajili ya kaburi hapa ni shirki, si shirki? Nia. Wajua shirki si masafa. Shirki nini? Mimi naswali kwa ajili ya nini? Kaburi, na liwe Jamaika huko. Na kaburi liwe hapa, wewe swali lillahi, hulitaki, huna haja ya kaburi. Kisha jambo la kusikitisha, ule aliyoko ndani ya kaburi nani? Hamumuyui nani? Hamumuyui nani? Jibuni basi, ule aliyoko ndani ya kaburi nani? Maiti. Mna hakika? Mna hakika? Hamuna hakika nyinyi. Maiti ha? Hai. Aliswaliwa wa? Msikitini. Alikuwa tini, alikuwa yu? Sasa alikuwa yu, tukamswalia tukamweka mbele, sote tukasimama nyuma yake. Sisi tukaswali na swala ikaswihi. Na swala yake yeye, ile swala tuswalio tukiweka janaiza, uswali swala ya nani? Yako wewe. Na dhuhuri ukiswali uswali ya nani? Sasa ya maiti imeswihi, ya Allah haiswihi. Ala wewe kweli una akili wewe? Kwani ile uswalio ukaeka janaiza ni swala si swala? Lakini uitwa swala ya nani? Sasa kuswali kwa ajili ya maiti uswihi, kuswali kwa ajili ya Allah, mimi hata sikutiania kwa ajili ya maiti, kwa ajili ya Allah haiswihi. Hela ni akili hiyo. Maiti uko yu. Hapo uko yu, hako ndani ya kaburi. Pale maiti kaburi liko mbele ya msikiti. Maana kuna wengine hukuambia ule msikiti ule mbele yake kuna kaburi. Muulize hilo kaburi, ho maiti uko pima ngapi? Akwambia pima 6. Sasa maiti uko huko chini, hata kumuona wewe humuoni. Hata haifai mimi kuswali huku yu. He. Jamanini, wallahi mambo mengine hayataki dalili ya qala Rasulullah wala qala mwanachuoni. We mwenyewe tu tumia logic. We uliswalia maiti, umeswalia maiti hapa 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 msikitini, ukasimama nyuma, kisha ukawa mtu akikuuliza wewe wafanya nini? Waswali. Swala gani? Ya maiti. Swala ya maiti imeswihi. Swala ya dhuhuri haiswihi. Ha, hela ya dhuhuri na maiti na alaka gani? Alasiri na maiti na alaka gani? Kwa lipi lisoswihi? Hakuna kaburi hapo mbele. Kwani katika zenye kubatilisha swala ni kaburi? Nyinyi wote mmesoma chuoni, mulisikia katika mambo yenye kubatilisha swala ni kaburi. Ha, kutangukiwa na udhu.
Ewa, huna udhu, kufunukwa na nguo ndio zenye kutangua swala, si kaburi. Si ya kulazimisha mimi, lakini usiwakoseshe watu kuambia, usiwapotoshe watu kwa kuambia haifai kuswali msikiti ukiwa mbele una kaburi. Kisha hebu ndo tupe sisi hii ni taarifa ya Mbee mitanga. Manake hapa sisi tuko nyuma ya Kikoani au tuko mbele ya Kikoani? Ni Mbee si Mbee pale? Sasa tupe hiyo taarifa ya Mbee. Ikiwa mita 1 haifai, ikiwa mita 2 utupe hiyo hadithi ilonena ukiswali msikiti mbele yake kunkaburi mita 2 haifai, ikiwa mita 3 yafai, ikiwa mita. Manake hapa Mombasa ni msikiti gani utaupata mbele yake hauna makaburi? Manake haya ya hapa tuna makaburi hapa Kikoani. Hiyo misikiti mingine nayo utakuta kuna makaburi Kisauni. Hiyo misikiti mingine utakuta kuna makaburi Mshomoroni. Hiyo misikiti mingine basi wewe nenda namna hiyo, kila msikiti mbele kuna kaburi, lakini hutofautiana. Hili kaburi liko karibu, hili kaburi lakini liko mbele haliko. Umelekelea au kulekelea? Itakuwa kazi sasa watu wajenge nyumba sakafuni huko. Yu kwa yu huko ndo hakuna makaburi. Shati upande mbinguni ndo hakuna makaburi. Na huko pia kuna nani alokufa huko? Mamuyo kuna mmoja huko huko. Warafa'nahu makanan. Kuna mmoja bado amekufa huko, hana kaburi ardhini. Pia nako huko mpaka ulize. Utukue GPS angalie uko hapa hako. Ala kulli hal. Lakini wanazuoni watuambia wala basa, si vibaya an yuntadhara bil janazati miqdara ma yajtami'u laha jamaa. Tusubirini kiasi jamaa wakusanyike tupate kuswali, haina neno. Lakini kucheleweshwa janaiza kwa ajili ya mtu fulani, haa. Ngojea sasa hivi kutaadhiniwa alasiri, sasa hivi kutaadhiniwa dhuhuri, haina tatizo kuchelewesha kwa ajili ya hiyo. Bal lao tukawa na hakika kwamba lao huyu maiti atachelewa kuswaliwa, aweza akalepuka, ni lazima mwanzo tusalie maiti kisha ndo tuswali faradhi. Hutangulizwa ile swala maiti kabla ya swala, ili wakati tukihakikisha kwamba lao tukichelewesha kwa kadiri ya kuswali tu faradhi ataharibika ule maiti, ni dharura tumswalie yeye kisha baadaye tutaswali faradhi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kufanya haraka kumzika ule maiti. Ewa. Kitu cha pili, al-isra'u biqada'i dain, kufanya haraka kulipiwa ule maiti deni. Na jamanini, ikiwa hulipi mwenyewe usitarajie utalipiwa. Maana watu kungoja ufe wakipate wao watakwenda kulipia wewe. Lipa mwenyewe, lipa ukiwa mwenyewe hai. Usipolipa wewe hulipiwi. Kuna mtu amenambia hapa hapa Mombasa, anamfanyia biashara mwendani wake. Ni hayo wafanya biashara tukua deni. Alimuota akamwambia, bwana tafadhali na kuomba waambie jamaa zangu wakanilipie yale madeni niliyoyatukua, mimi naadhibiwa huko. Sihaba huyo aliota. Na ule akaenda akawaambia jamaa, mwambia ndoto zake hizo, shauri yako, nimekula kwake. Deni deni haifai kurithi kabla hamuyalipa deni la watu. Ile mirathi huhesabiwa baada ya deni. Mirathi siku zote huhesabiwa baada ya kutolewa deni. Mwanzo hutolewa deni, kisha kuwakaangaliwa huyo marhumi aliatawasia wowote, ikiwa amehusia kuhusu upande wa mali 1/3 ya kile kitakachobakia baada ya deni. Mathalan mtu amekufa ameata milioni 1, tutakwenda tuulize kuna deni, na ufanywa haraka. Wallahi matatizo mengi yalotokea ya mirathi ni kwa ajili ya kucheleweshwa. Jamanini, kutaka kurithiwe si maana hatupendani wala hatuaminiani. Ndiyo sharia ilivyokuwa tufanye namna hiyo. Mzazi amefariki, mimi nimefariki, chap chapu nina nini? Haya, nakipigwa ndiki. Wewe kupigwa ndiki? Yaani nakigawanywa. Ana deni babetu? Haya, alipwe deni kilobakia. Haya, we chako nkadhaa, we chako nkadhaa, we chako nkadhaa. Kutukua baadaye, lakini tushagawanya.
Lakini ile salala hatuyamaliza 40, hatuyamaliza 50, mutakwenda nazo tu hizo. Kishtuka sasa kuna hizi siku ziloingia, sasa tutafanya hii hesabu, kuna siku hizi takuwa hii, siku hizi ndo yenda yenda. Kuna watu wamekwenda hawakurithi hakurithi hakurithi mpaka kumekuya na wale ndugu baadhi yao wamekufa, wamebakia watoto wake. Masala yamekuwa yana tando nyingi, hakujulikani sasa kurithiwa namna gani. Na ilikuwa kazi nyepesi, pengine ilikuwa ndugu wawili tu, huyu atukue chake, huyu atukue chake, kwishi. Lakini sasa kuwa zijana wamekuwa na tando nyingi, zijana humrithi babu. Yani sio mafundisho ya kisharia kucheleweshwa mirathi. Maiti hufanywa haraka kuzikwa, maiti hufanywa haraka kulipiwa deni, maiti hufanywa haraka kutekelezewa wasia. Deni maana tufanye haraka ni kumkhafifishia ule maiti. Manake jamanini, hakuna kitu kizito kama deni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, nafsul mu'min mu'allaqun bidainihi hatta yuqdha anhu, nafsi ya mumin imefungamanishwa na deni. Yani ule mumin hahisabiwi khairi yoyote. Yani wewe ukiwa na thawabu yoyote haionyeshi kwenye kompyuta. Sasa ingine huwa umeiweka ile flash ukaambiwa haisomi. Si, nimeiweka mimi, hebu toa, ukatia kwenye mahala pengine, poti nyingine haionyeshi. Ukitia mahala pengine haionyeshi. Au ikaonesha ina virus, haionyeshi zile zingine zisizokuwa na virus, huonesha zenye virus tu. Basi wewe huonekana madhambi yako tu, swala zako, saumu zako, hija zako zote zimefinikika, hazionekani. Zilofinika nini? Ni ile deni. Hata yuqdha anhu, ukilipiwa tu wap, za reflect, zaonekana. Subhanallah, subhanallah, angalia hatari, angalia hatari. Na watu wamekuwa wanakusahilisha usahali sana siku hizi, kila mmoja apenda kwenda kutukua deni, sawa iwe na riba, na ili ndo deni baya, sawa hata haina riba, lakini nikutajie tu ubaya wa deni lisokuwa na riba. Deni la kisaa sawa halina riba yoyote. Hadithi aliyopokea Qatada radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innal jihada fi sabilillahi, kupigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wal imanu billahi, na kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kutenda kila alitakalo, afdalul a'mali, hii ndio bora wa amali. Ha? Bora wa amali, naam. Faqama rajul, kuna mtu akasimama, faqala ya Rasulullah araaita in kutiltu fi sabilillah, nipe habari nikiuawa katika jihadi, atukafaru anni khatayaya, je, nitasamehewa madhambi yangu? Kama nina madhambi yoyote mimi sikuwahi kuleta toba, lakini nilikwenda kupigana jihadi nikafa kwenye jihadi, je, itakuwa sababu ya kufutiwa madhambi yangu? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naam, in kutilta fi sabilillahi wa anta sabirun muhtasabun muqbilun ghaira mudbirin, ukiuawa katika jihadi ile hali wewe umekwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili usifiwe, si kwa ajili ya kwamba fulani aliniulia babangu na mimi ndio kulipa kisasi, si kwa ajili kina fulani, si kabila yangu, hawa pijanao kabila yangu, la. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Siku moja nilikuwa tukizungumzia masala kama haya, kuna barobaro mmoja akatuambia, ustadh, sasa ikiwa jihadi fadhila kama hizo, mbona nyinyi hamtuhamasishi sisi kwenda kwenye jihadi? Nikamuuliza, nishati uyue lengo, wewe ushawahi kumtongoza mtu kuingia katika Uislamu? Niambia bado. Sasa wewe hata kwenda kupigana jihadi mwanzo si jihadi nzuri sio kusilimisha mtu? Kuna jihadi nzuri kama kumsilimisha mtu? Kwani sisi lengo letu ni kuwafanya watu wafe katika dini sio katika Uislamu? La, hii kwa kazi ya Ibilisi. Ibilisi amekuya hamu yake watu wafe na huku hawakumkubali nani? Allah.
Mtume amekuya kazi yake ni kufanya bidii watu wamkubali nani? Sasa mitume hataki kuona mtu hufa na yeye si Muislamu. Ibilisi hapendi kumuona mtu hufa hali ya kuwa yeye ni Muislamu, ataka raha yake aone watu. Sasa wewe ukenda ukawaua watu si Waislamu, umefanya kazi ya Ibilisi, umemsaidia Ibilisi, umemsaidia mtume? Ha? Umemsaidia Ibilisi? Lakini ukenda ukawatongoza wale, ukawaelezea uzuri wa Uislamu, utamu wa Uislamu, ubora wa Uislamu, mpaka wakasilimu, umemfanya kazi ya nani? Sasa wewe ataka mtume alikuwa haisi jihadi? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Sayyidina Ali wakati wa zita za Khaibara. Tufahamu vizuri, Khaibara ni kama hivi sasa kuizungumza Israeli. Kunao nchi wanaotesa Waislamu kama Waisraeli. Sasa Mtume amtuma Sayyidina Ali kwenda mahala ambako ndio kitovu cha watu wanaotesa Waislamu. Hakumwambia ya Ali, ukifika chinja chinja, ukifika kata kata, lepua lepua. Sababu yeye hakutuma kuua. Alimwambiaje? La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humuri ni'am. Ali, wewe ndio Khaibara, lakini jua jambo bora ambalo kwamba utalifanya huko Khaibara, lau utapata mtu mmoja akuamini ni bora, yani aingie katika dini ya Uislamu ni bora kuliko kutoa sadaka mali mekundu. Huyu ya mtuma amiri jeshi kwenda mahala ngome ambayo kwamba haitaki kusikia neno la Uislamu, lakini hakumtuma nenda kaue, alimtuma ende akafanye nini? Akasilimishe. Leo alhamdulillah, we toka hapo nde mzenge mtu yoyote uve msalaba, mwambie habari yako, naweza kuzungumza na wewe kuhusu kidogo Uislamu? Hata kwambia pumbavu, hata kusikiliza. Baadaye akwambia okay, thank you, nimekusikia. Hoyo ashike ndia. Uchache wa yambo atakwambia thank you, atakwambia wewe mpumbavu, umekosa kazi. Lakini wewe hamu yako atakumuua. Wewe umesoma wapi dini hiyo dini ya kuua watu? Hakuna dini hiyo. Dini ni kuweza kuubadilisha ule moyo wake ulikuwa hawampendi Mwenyezi Mungu umpende, haumkubali Mwenyezi Mungu umkubali. Hii ndiyo dini iliyokuja alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulepua ile itikadi, si kulepua mwili, ni tulepue itikadi. Alikuwa na itikadi mbaya, tumpe itikadi nzuri. Hii ndiyo dini aliyokuwa nayo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia huyu, ukifa wewe hali ya kuwa wewe wapigania kutangaza dini, una hamu kusilimisha watu, una hamu watu wamjue Mola wao, na huna lengo jingine, si kwamba ni malipo, si kwamba ni kazi, si kwamba ni biashara, ni kwa ajili upate radhi za Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili uwaokoe wenzako na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Basi wewe hapo madhambi yako yatafutwa. Ule bwana akafurahi, lakini Mtume swalla sallam akamwambia tena ule mtu, thumma qala Rasulullah sallam lirajuli kaifa qulta, hebu niambie ulikuwa unasema nini, umelikuwa umenena maneno gani? Ule bwana akamwambia, hebu nipe habari, nikifa katika kutetea dini ya Mwenyezi Mungu madhambi yangu yote nitafutiwa? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, naam, utafutiwa illa dain. Huyu amekufa kwenye jihadi, deni hafutiwi. Fa inna Jibrila alayhi salam qala li dhalika. Mi mwanzo alikuwa amekwambia utafutiwa kila kitu, lakini Jibril akaniambia, Muhammad, hey, deni hafutiwi, tafutiwa kila kitu ila deni. Hadithi iko kwenye Sahihi Muslimin, hasikiza. Huyu amekufa kwenye jihadi fi sabilillah, una deni, jihadi imeshindwa kumfutia yeye deni. Hawe ulokufa Marikiti, Kongowea. Huyu umekufa kwenye jihadi. Jibril amwambia, hey, usiwaambie tu kwamba hata akafa kwenye jihadi hafutiwi deni, deni litabaki pale pale. Sasa wewe jihesabu, wewe utakufa wa? Wewe mwenye deni utakufa wa? Ikiwa hawa maswahaba deni halikuweza kuwafutia, Yani jihadi haikuweza kuwafutia deni yao, deni imebaki pale pale. Je, sisi hatujijui tutakufa wapi? Hadithi nyingine, Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala yughfaru lishahidi kullu shay, ule shahidi husamehewa madhambi yake yote illa daina, ila deni. Hadithi pia kwenye Sahihi Muslim. Bali deni yaweza ikamkataza mtu kawa hana madhambi ya kuingia motoni, lakini hawezi kuutiwa peponi. Pepo ile uiona mate kuvuya, lakini no way. Una deni, ngojea, subiri mpaka ummalizie mwenye deni deni lake. Asema an Muhammad bin Abdullah bin Jahsh radhiyallahu anhu qala kunna julusan bi fana'il masjid, tulikuwa tumekaa katika kawanda la msikiti. Haithu tudau aljanaiza, sehemu ambayo kwamba kulikuwa kukiwekwa majaneza. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rafi'un rasahu ila sama, na mtume ameinua kichwa chake namna hii mbinguni. Fanadhara, akaangalia, thumma ta'ta'a basarahu, kisha akainamisha macho yake. Wa wadaa yadahu ala jabhatihi, akaeka mkono namna hii. Yani alikuwa ameinua kichwa namna hii, akainua mato, kisha akainamisha mato, kisha akashika. Manake kama mtu ameona jambo la kufanya nini, la kumshangaza na kumsikitisha sana. Thumma qala subhanallah subhanallah, madha nazala min at-tashdidi. Kumeiwa kuteremka vikwazo. Mtume huyo sema kumeteremka vikwazo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala fasakatna yaumana wa lailatana, kukawa hakuna mtu aweza kuzungumza siku nzima ile, hakuna mtume unena kumeshuka zikwazo. Kila mmoja hofu, sijui vikwazo gani. Falam naraha khairan hatta asbahna, asema hatukuona zuri lolote mpaka asubuhi ya siku ya pili. Sema tukamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, matashdidu alladhi nazal, ni vikwazo gani viloteremka ya Rasulullah? Qala fi dain, vikwazo vyenyewe ni katika deni. Walladhi nafsu Muhammadan biyadihi. Sasa Mtume aelezea vikwazo vyenyewe ni hivyo, na hapa sikiza aingiapo, usimsikize shekhe akikwambia haina neno. Sikiza Mtume huyo azungumza. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa nafsi ya Muhammad ambayo iko mikononi, yani na apa kwa Mwenyezi Mungu. Lau anna rajulan, lau mtu kutila fi sabilillahi, akauawa kwenye jihadi, thumma uhiya, kisha akauhuishwa tena, kisha akaenda tena kwenye jihadi akauawa, thumma uhiya, kisha thumma kutila, kisha akauawa tena. Yani mtu alikwenda kwenye jihadi akauawa, kwenda zita za Badr akafa, akafufuliwa, zimekuja vita vya Uhud, akaenda akapigana akauawa, akahuishwa, zikaya tena zita Ghazwa Tabuk, akaenda akauawa. Lakini wa alaihi dainun, bado ana deni. Ameuawa mara ngapi? Mara tatu kwenye jihadi, na haiwezekani. Ushasikia we mtu alikufa kisha akarudi? Waswahili kwambia afae harudi, na akirudi atakimbiwa. Hela tunene mimi nimekufa kisha nene yon na darasa, jamani mwe kunisikiza, kuna mtu ataketi na mna hakika mmeniswalia hapa mkaenda mkanizika. Kutaketi au atokee tu mmoja mumuyua huyu amekufa kitambo, mekuya hapa, alhamdulillah, neema yo tumempata shekhe letu huyu alikuwa amefariki ha? Kutaketika hapa msikitini? Subhanallah. Sasa lau faradhia mtu amekufa mara tatu kwenye jihadi, lakini ana na deni adaiwa, asema ma dakhala aljanna hatta yuqdha anhu dainuhu, Haitokuwa ile kuuawa mara tatu ni sababu ya kumwingizia peponi mpaka deni lake alipiwe. Jilipie mwenyewe baba, usingojee watu wakulipie. Mtu hawashi tochi nyuma, huwasha tochi mbele. Jilipie mwenyewe chap chapu. Tulitoa kile kiswa. Ule bwana aliona jamaa ngumi ngumi, akauliza munani? Sema huyu hataki kunipa mirathi yangu, umenidhulumu, nyumba zote hataka kutukua yeye, zita ndugu, kugombana kweli kweli. Akawauliza, babenu nyinyi mumemjengea chochote katika hichi aloata? Akasema ha. Kwa nini? Asema ye mwenyewe hakujijengea, si tumjengeni? Ye mwenyewe hakujijengea chochote, si tumjengeni? Si tumepata hizi khalas, alhamdulillah, rizqu man tasha. Ule bwana aliporudi alitukua makaratasi yake, nyumba hii ya mayatima, nyumba hii wakfu ya msikiti, nyumba hii. Akanena, bwana nikawa ni hawa siku hizi, ukifa hakukumbuki hata katiti, ngoja nijiwekee mwenyewe, nisingoje kisha hakuna atakaye kuniwekea. Kisha akawaita watoto wake, watoto wangu, hii nyumba hii na hii kilobakia mtaganya. Baba, na sisi kisha na nyinyi atawapa kama alivyonipa mimi, kwani mimi sikurithi? Mimi sikurithi, mimi bidii yangu na taufiki ya Mungu mmepata, na nyinyi bidii yenu na taufiki ya Mungu mtapata. Sasa nyinyi mimi niwape nyinyi, kisha mimi nitajiwekea nini? Nyinyi mtaka nyinyi tu. Bali unaona vijana walikuwa maadui, walikuwa walezi jana wakwambie, baba, na hii ilobakia pia kwa nini usiweke msikiti Shibu? Lakini angalia, wao hulalamika kwa nini wewe umejiwekea wewe? Hao vijana kweli walikuwa stahiki? Wewe ukitaka kuwa wanao wakupenda, wewe waambie, mwanangu, mimi nilionao ni hichi kibanda, nataka nikiweke wakfu lillahi taala kinifae. Bana sisi nyinyi huililia nyinyi tu. Hakuna wakikwambia alhamdulillah baba, hakuna neno baba. Muhimu wewe uwe na income. Maana ile ndio income yako, au sio? Ile ndio income yako itakayokukutilia. Sasa wao ilikuwa kama wakupenda kweli, wakwambie sawa sawa baba, na inshallah na sisi Mungu akitupa uweza tutakujengea, tutakufukulia kisima, tutakujengea na msikiti inshallah baba yetu. Hakuna neno, wewe weka tu na Mungu akutakabalie. Lakini la, wao kwambia baba utapeleka msikitini na sisi na nyinyi, mimi niwatie nyinyi, mimi mwenyewe kisha na wewe kuwa kama wao. Sasa na mimi siwatii, na mimi kisha vijana mmiadui, haina imani. Sasa wewe tumia akili mapema, jiwekee mwenyewe, usingoje. Mapema jilipie deni, usingoje wanao kwamba watakulipia baba. Hey, vijana ni hawa. Wewe umejenga msikiti, wao sema babetu anjenga hapa msikiti, wallahi hapa tungekuwa leo tumporomosha jumba hapa Shibu, wewe angalia hapa town ingekuwa huku ni Naivas na huku sijui ndo Nakumatt, kwa shindano hapo kwa mpangetia mshahara kweli kweli, wallahi. Jenga msikiti hapa bwana, sanga utakujenga kule Tokomeoni. Husikitika pia mahala kumejengwa msikiti ni hot cake. Yaani mahala hot cake hakufai msikiti. Msikiti ufaa mahala kufika tabu, kufika shida. Ha! Wallahi kuna watu hushtakia baba yao kwamba alifeli kujenga msikiti hapa. Hapa alikuwa we tungejenga misikiti 10. Hawajui kwamba kila value ikipanda ya ardhi mahala kuna msikiti na thawabu ya value, na value ya thawabu hupanda. Sasa wewe utafananisha msikiti ulijengwa mahala mpaka mtu aharibikiwe na gari ndo aswali. Tena aseme si hapa ngapi mmepata pancha hapa. Aweza ingia aswali atoke abadilishe tairi, hakuingia mwingine mpaka ule msikiti na alhamdulillah ingawa kumeswaliwa kwangu. Kuna misikiti haioni watu bwana. Na ujenge msikiti mahala yataakabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun, wakitoka hawa hungia sawa sawa misikiti hiyo? La, si sawa sawa. Angalia hatari ya deni.
Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaelezea masahaba kuuliza, fulani jamaa yake nkina nani? Kwa kila mtu amenyamaza. Fulani, mauliza mara pili, fulani jamaa yake nkina nani? Maana aliwaonesha swa hii kaburi hii jamaa yake nkina nani? Hii kaburi hii jamaa, watu wote kimya. Mara tatu mmoja akasema mimi ya Rasulullah. Mtume swalla sallam akamwambia, mbona usinijibu katika zile mara mbili? Akamwambia Rasulullah, tena ajua tena ukitaka kutoa sababu, sikukusudia hivyo, ni hivi hivi. Akamwambia, sikiliza, huyu jamaa yenu maasurun bidainihi falaqad raaituhu uddiya anhu hatta ma ahadun yatlubuhu bishay'in, huyu amezuiliwa na deni, huyu amezuiliwa kuingia peponi kwa lile deni. Sasa mkitaka komboani aingie peponi, wa ila musipotaka, wa inshitum fa aslimuhu ila adhabillah, ikiwa hamutaki mwateni akaadhibiwe, lakini huyu amezuiliwa, hawezi kuingia peponi. Hadithi hii imepokewa na Al-Hakim, na Hakim atuambia ni sahihi ala sharti Bukhari wa Muslim. Kadhalika katika Musnad ya Imam Ahmad asema inna sahibakum mahbusun anil jannati bidainihi, mtu wenu amekatazwa hawezi kuingia peponi kwa ajili ya lile deni. Deni tu limemkataza yeye. Kadhalika Jabir bin Abdullah al-Ansari asema tuwfiya rajulun faghassalnahu wa kafannahu wa hannatnahu thumma ataina bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli alayhi. Alikufa mtu tukamuosha, tukamkafini, tukamtia hanut. Hanut ni zitu zile pamba kutiwa humu, zile kuna zitu kama yasmini za kuleta harufu harufu nzuri hunyunyuziwa ule maiti. Yani tukamtengeza sawa sawa, tukamweta msikitini, tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amswalie. Fakhata khatwa, Mtume akaenda hatua karibu ya ile janaiza. Kisha thumma qala, Mtume akawazungukia, alaihi denu, je, ana deni huyu? Asema wale watu wa maiti, akasema naam, dinarani, adaiwa dinari mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia siwezi kumswalia mtu ana yuadaiwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yula kuwa swala yake ni rahma, lakini ameona nitapoteza swala yangu kumswalia huyu, kazi ya bure, maadamu ana deni, hata nikamswalia hatoweza kwenda kuingia peponi. Hii swala ya Mtume, utaka shekhe gani tena? Mimi na wewe tu wenye madeni, shekhe gani ataweza? Itatufaa swala yake? Ikiwa swala ya Mtume mwenyewe ameona Mtume huyu nikimswalia kazi ya bure, haje mimi na wewe sasa hata tukaswaliwa na mashekhe wa ulimwengu mzima. Fatahammalaha Abu Qatada. Abu Qatada akasema mimi nitamlipia. Akaendewa Mtume. Mtume aliondoka pale mahali pa kuswalia, akaendewa akamwambia Rasulullah, amesha dhamini, ameshatukua dhima Abu Qatada. Abu Qatada akamwambia ad-dinarani alayya. Faqala Rasulullah sallam qad awfa Allahu haqqa al-gharima wa bari'a minha al-mayyit, Mwenyezi Mungu ameitekeleza ile haki anayedaiwa na maiti ameepukana. Fasalla alayhi, Mtume sallam akamswalia. Baada ya kumswalia siku ya pili Mtume akauliza, hey Abu Qatada, umemlipia? Maana wengine wapenda kujipiga kifua tu, mimi na haya hutokea sana, na haya tumeyazungumza sana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faada ilayhi min alghadi faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, ma faala dinarani, haya nipe habari Zile dinari 2 ushampa mwenyewe? Yana ulikuwa mbembe, mimi ushampa mwenyewe? Sema bado. Kamwambia la, mpe mwenyewe, usitukue dhamana kisha ukasema kumbe namna hiyo siwezi mimi deni hiyo. Elewa mwanzo deni gani. Na hapa sisi tutangaza sana makosa, sana ukosea. Utamsikia mtu huja akasema bwana huyu ni ustadhi wetu, tulikuwa naye Shibu, kwa hiyo mimi ningeomba deni lake lote muniatie mimi. Wayua wewe lo deni, usije ukaambiwa ukasha. Ambiwa adaiwa huyu, alitukua gari adaiwa ilipa. Ngapi? Milioni 3 ha? Ndio hiyo basi. Si umeshachukua dhamana? Sema tena bale unaona ustadhi miskini ana mayatima. Jamanini, mimi naomba deni lake muniatie mimi. Kwa hiyo deni lake lote mmelibeba nani? La haula. Ngoja mwanzo, uliza we mwanzo. Bwana adaiwa nini? Kuna watu wametukua ardhi za watu, kuna watu wametukua nyumba za watu, kuna watu wamekula mali ya watu, si mali kidogo, mali mali. Mtu amempiga dharba mwendani wake milioni 10, milioni 20, milioni 50, deni lake mimi. Ukiambiwa mimi hata akaunti benki sina, ndio umelitukua, utakwenda kulipa akaunti ya hoko. Yuwa mwanzo lile deni ni deni gani? Sema kama kuna deni la resheni hiyo langu. Pengine kuna deni imekwenda na World Center amekopesha fanicha nzima, mekwenda na kwingine metukua kadhaa wa kadhaa, mekwenda showroom meangata gari, mekwenda. Usitukue tu dhamana. Sasa deni ziko mbili, deni ziko mbili. Ilokuwa wajibu kwa Muislamu idha stadana an la yastadina illa lihajatin masa. Ukitukua deni usitukue deni ila kwa haja ya dharura sana sana. Kuna watu jambo dogo tu yeye deni, jambo dogo, hata harusi deni. He! Wajua ukitukua deni ya dharura, unajua kuna vitu viwili hivi watu wengi hawavifahamu. Kuna haja na dharura. Ni haja wewe una TV lakini si dharura. Ni haja wewe una friji lakini si dharura. Mwingine atakwambia lakini friji bwana ni dharura, ataweka hiyo kitoweo. Kumbe wewe unaweza kitoweo cha kuweka akiba, yani wewe ndio kutukua deni. Ikiwa unaweza, una uwezo wa kitoweo mpaka cha kuweza kuweka, yani ukatukua deni. Jamanini, tutofautishe baina haja na dharura. Wewe unataka kwenda kutibiwa, huna uwezo, matibabu ni dharura, si dharura? Hapa niko na watu sisi wako na mimi, au fikiria bofulo wataitoa wapi? Matibabu ni haja, ni dharura? Dharura. Nenda katukue deni. Hata kama umekuwa mtu hatokukopesha ila kwa riba, nenda katukue. Narudia tena, wewe umeandikiwa matibabu, presheni, Mungu asitujalie, au umeandikiwa dawa tu, unazo senti za kwenda kununua? Sina. Waweza kuketi bila kula dawa? Haiwezekani. Nenda kakopeshe. Kila ni muendeao hataki, aliyoko amenambia nikikopesha ni 100 utanilipa 120. Maadamu ni dharura na hukupata, kopesha. Kwa sababu ni nini? Dharura. Tuko tumefahamu vizuri hapa. Mimi nataka kuoa, si mimi yani, lakini huipigia mimi mwenyewe mfano, manake kufa huipigia mimi mwenyewe na kuoa nitaipigia mimi mwenyewe, lakini haya ni mfano, sielezi mtu akaona mimi nataka kuoa. Mimi nataka kuoa lakini Sina uwezo nikakopeshe? La. Ustadhi, kuoa ni dharura. Kuoa ni haja, si dharura, kwa sababu umeambiwa manistataa minkumul, awezao, asoweza fa alaihi, funga. Huwezi, funga. Umepata mwanamke ambaye koko kuni koko, nenda kao. Lakini kukopesha kwa ajili ya kuoa si dharura. Tuko kukopesha kwa ajili ya kuoa. Mwajua maana kuoa? Nsiye nikakuuliza nini maana kuoa? Maana kuoa. Simekwambia. Wajua maana kuoa, kukopesha kwa ajili ya kuoa. Kukopesha nini? Mahari. Ndio maana kuoa. Kwa sababu katika kuoa kitu cha lazima ni kimoja tu, nini? Peke yake. Kupamba, sijui halua msikitini, ile kushibisha watu tu. Waate wae hapa watoke asantum. Haiwatoshi. Wameyazana nena yote itoa halua kutoka maskati. Ukimaliza ambie jazakumullahu khair. Kwa lazima wale tu kutia na hasara tu. Wape tishu tu wafute majasho. Cha dharura kinahitajiwa katika ndoa ni kitu kimoja tu, nini? Bas, zibakia zozote si dharura. Sasa hayo mahari yafaa kwenda kukopesha? La. Sasa mwenye kuoa si dharura, ha mwenye kuolewa. Na mara nyingi wakopeshao ni wenye mke. Kwa hiyo yoyote anayekopa kwa ajili ya harusi amekopesha kwa jambo ambalo si la dharura. Yoyote akopeshao kwa ajili ya harusi, jambo lolote, ikiwa kukopesha mahari si dharura, je kingine? Na wanawake watakopesha, ambaye nikopesha nitakushona kando, nenda bila kando siku hiyo, wakuone kuwa wewe huna kando. Mbona kana shuga? Sina kando. Utatolewa? Maana wanawake ndio wenye hayo. Sisi hapa kukiwa na harusi hapa hapa tutabakia. Hakuna neno hakuna ambia hata sikuvaa kanzu, utaketia huyo. Lakini mwanamke ende mahala ambiwe na leo kuna harusi, ngoja nitoke basi nikabadilishe. Nenda siku hiyo bila vadera, varobu na shuga, keti na ninja yako. Ukikuuliza ambia mimi mara hii sina kanzu. Sina kanzu, sina senti za saluni, sina chochote. Watakopesha senti za saluni, watakopesha senti sijui za kutia hina, watakopesha senti za tukutuku. Wakopeshe, wakopeshe. Si dharura. Hakuna dharura ya harusi. Sasa deni lolote utakalolikopesha ambalo si la dharura, ukifa usameheki hilo. Ama deni umekopesha ni kwa dharura na nia yako ni ulipe, mathalan hakuna ndia ya kupata chakula kabisa, umepiga ua hukupata, bana nikopesha na mimi nitakununua bofulo, kopesha na mimi 50 ninunue mkate. Dharura si dharura? Dharura si dharura? Umekopeshwa mkate ukamwenda na mwingine, bana nikopesha na mimi nitakununua samaki ya ponde. Samaki ni dharura? Kwani bofulo bila samaki hailiki? Mwenye ndaa hali bofulo bila samaki? Takula. Ule kaona ule siku moja Ramadhani kuna mwana ananiambia mimi ustadh, kuna watu nitakualika, nitaka mpike wali. Kaambia waweza kupika wali? Ah, siwezi, mimi naweza kupika mihogo. Kaambia zengea wako walao mihogo. Naambia mwambia kwambia mimi sipendi muhogo. Hoyo si maskini? Hoyo hana ndaa, mwenye ndaa utaua chakula? Mwenye ndaa utaua chakula? Hata uwe. Kwa hiyo kuna dharura, kuna na nini? Haja. Deni latakiwa usikope ila kwa dharura. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu atuondoshee madeni, na waliokuwa nayo Mwenyezi Mungu awasahilishie kuyalipa. Sawa? Waliokuwa nayo Mwenyezi Mungu awasahilishie, awapendia kuyalipa yale madeni. Kuna wengine miskini tukua madeni wakafanya biashara, lakini tutahadhari kila tukiwa twaweza kukaa mbali na Na kutukua deni lolote ni bora zaidi. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.